Ingia kwenye vitabu vitakatifu vya Biblia au vitabu vyote vya kidini vinaongelea habari ya kitu kinachoitwa imani. Imani ikifa, kila kitu kimekufa. Ili uweze kumove kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine, jifunze kitu kinachoitwa imani. Namna ya kulinda imani yako. Kama hutaweza kuilinda imani, hakuna mtu ataweza kulinda imani yako. Kipi kiliwafanya watu wakapona magonjwa? Ni kwa sababu wana imani. Imani inakutoa hatua, inakubeba, inakupeleka hatua nyingine. Imani. Ukitaka kuwa tajiri wa mali, kuwa tajiri wa watu, kuwa tajiri wa wingi wa vitu, jambo la kwanza, amua kujenga kitu kinachoitwa imani. Yaani jifunze kuamini. Nimesikika? Jifunze kuamini. Adui wa imani sio shetani. Mashaka. Unataka kufanya kitu, nasikia mashaka. Mashaka. Kipi kinamfanya mtu anakuwa maskini? Mashaka ya kuthubutu kufanya jambo. Mashaka. Nina mashaka. Sijajua si nitaweza hivi kweli. Unaanza mashaka. Umempenda mwanaume na umegundua mwanaume huyu anakufaa, ni mzuri, moyo wako umemridhia kutoka ndani ya moyo, unasikia kabisa anakufaa. Yaani umeona vitu fulani unavyovitaka ndani ya huyo mtu. Usisikilize maneno ya watu, nenda mwenyewe. Watu watakupoteza. Nyoka mwenyewe, ingiamo mwenyewe, vikufie mwenyewe peke yako. Usisikilize watu. Hivi mimi nikuulize swali. Yesu amekuja kwa ajili ya kutufia sisi ili tuokolewe. Mnaonaje ile siku alipotakiwa kufa angekwenda kumshirikisha mama yake mzazi aliyembeba miezi 9 tumboni? Mama, Mungu ameniambia nifariki alafu nitafufuka. Mama yake angekubali? Asingekubali. Kuna hatua za kimaisha hamwezi kufika kwa sababu mnang'ang'ania ushauri wa watu. Unajua ndani ya huyo mtu kuna nini ndani? Nataka kufanya biashara shoga yangu. Sasa shoga yangu, mimi na mtaji wa 200,000. Naomba wewe kama una 200,000 tuchange tufanye biashara. Unataka kufa kifo cha mende? Unachelewa kwenda kwa sababu unasubiri ushauri wa watu. Tena hakuna kitu kibaya kama kuwasubiria ndugu akuamlie maisha. Mungu anaongea na watu sana, ila watu hawamuelewi Mungu. Nikazungumzia njia kama tatu ambazo Mungu huwa anatumia kuongea na watu. Njia mojawapo nilizungumza ni njia ya mawazo. Wazo. Na hiyo ndiyo njia kubwa ambayo Mungu huwa anaitumia. Nini? Wazo. Unasikia tu wazo limeingia ndani ya moyo wako. Sasa hivi tumekusanyika hapa, ni wazo la mtu huyu. Kuna mtu uko kwenye mahusiano, unasikia kabisa hiyo kaka unampenda, lakini unasikiliza tu maneno ya watu. Huyo binti unampenda, unasikia tu maneno ya watu. Na hujawahoji mwenyewe wala hujawauliza, unasikia tu maneno ya watu. Hawataki hata siku moja uweze kwenda mbele. Unapotaka kwenda mahali, lazima jambo la kwanza ujue, ujifunze. Mungu anamuita Ibrahim kutoka katika ukoo aliozaliwa, anamwambia nenda. Afanyeje? Anamwambia nenda. Atoke katika jamaa aende, na haruhusiwi kuwaaga ndugu zake. Nimekuita mwenyewe wewe kama wewe, nyanyuka nenda. Akabeba mizigo na mifugo aliyokuwa nayo, akaanza safari Ibrahimu mpaka pale Mungu alikomwelekeza. Nani amenisikia sawa? Wakati ameanza safari Ibrahimu amekwenda kwa kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Tunaona leo anaitwa baba wa imani. Tunamuona ni mtu tajiri sana katika nchi. Tunaona kupitia Ibrahim taifa la Israeli limezaliwa. Hello? Tumeelewana vizuri? Tunamuona Ibrahimu amekufa katika hali ya utajiri mwingi na baraka za Mungu na heshima kubwa mbele za Bwana na mbele za wanadamu wote. Ameacha utajiri. Kwa nini? Kwa sababu alikubali kusikiliza sauti ya Mungu iliyokuja ndani ya moyo wake. Siku ile nikasema kuna baadhi ya watu wanasikia sauti ya Mungu, lakini wakati mwingine unashindwa kumwelewa Mungu kama anazungumza na wewe.
Nikazungumzia njia tatu ambazo Mungu huwa anazitumia. Njia mojawapo ni njia ya mawazo. Mungu anaweza kuongea na watu wake kwa njia ya mawazo. Unasikia ndani yako kuna wazo linakuja, wazo lile limetoka kwa Mungu moja kwa moja. Wewe unatafuta kufeli kwa kuwashirikisha watu wengine katika lile wazo ulilopewa na Mungu ili ulifanye. Ni sumu kubwa unapopata maono kutoka kwa Mungu ya kufanya jambo, alafu unasubiri maoni ya watu, maoni ya ndugu, unasubiri maoni, unaanza kuweka sanduku la maoni, watu wakutolee maoni. Kwa hiyo watu kama hawajaamua huwezi kwenda, kama wameamua ndio unaweza kwenda. Hiyo tabia achana nayo chap chap. Kuna mawazo yanakuja ndani yenu. Nazungumza sauti ya Mungu inayokuja kwa njia ya mawazo. Mungu anataka ufanye jambo ili akubariki. Alafu wewe una tabia moja ambayo hiyo tabia inapingana na mamlaka ya Mungu kwenye maisha yako. Unaanza kuwashirikisha watu ili wakuzuie. Una habari shetani anakaa ndani ya watu? Unalijua hilo? Unalifahamu hilo? Unalifahamu hilo? Unajua dunia hii huwezi kuielewa mpaka uwe na ufahamu mkubwa. Sijamaanisha nyinyi watoto wa kike mnapotaka kufanya baadhi ya vitu msiwashirikishe wazazi, simaanishi hiyo. Kuna baadhi ya vitu tunatakiwa kuwashirikisha wazazi wako waliokuzaa. Sawa jamani, lazima uwape heshima yao. Nimesikia sasa, sawa eh? Uwape nini? Heshima yao. Lakini kuna baadhi ya mambo ni maamuzi ambayo yanatakiwa kuleta baraka kwenye maisha yako na kwa ndugu zako. Ili Mungu akupeleke, unapoanza kupata lile wazo unaanza kuwashirikisha eti watu. Yaani watu wakwambia nenda ndio nakwenda. Usiende hauendi. Umenielewa vizuri? Maana yake unaizuia baraka ya Mungu. Kawatafute matajiri ambao wametajirika leo. Kila tajiri aliyetajirika ndani yake alikuwa na moyo wa kwenda yeye kama yeye. Sijui tumesikika sasa wa? Tumesikika? Alikuwa na moyo wa kwenda mwenyewe na kwenda na subilini matokeo. Unanielewa? Kila mtu anayetaka kufanikiwa huwa ategemei mawazo ya watu. Sawa? Huwa anafanya maamuzi mwenyewe anaposikia hilo wazo limeingia ndani. Anaamua kujihatarisha. Kujihatarisha sio hatari, bali kutokujihatarisha ndiyo hatari zaidi. Watu wanashindwa kupata mafanikio kwa sababu wanaogopa kujihatarisha. Kila aliyefanikiwa alikubali kujihatarisha. Na hata ukiingia ndani ya Biblia pia utamuona Yesu mwenyewe anasema, ampendaye baba, mama, kaka, shangazi, mjomba, ndugu kuliko mimi, asiyekubali kuubeba msalaba wake hastahili. Maana yake huwezi kumfuata. Maana yake anasema mzigo wa mtoto hautakuwa juu ya baba, mzigo wa baba hautakuwa juu ya mtoto. Kwa hiyo unapotaka kumfata mwenyewe inatakiwa uamue wewe. Ndio maana alipokuwa akimuona, anamuona nani Mathayo yuko kwenye mahali anakusanya ushuru, anafika anamwangalia. Kwa nini alikuwa anamwangalia? Alikuwa anajaribu kuangalia moyo wa Mathayo ni moyo wa Mungu, anagundua kuna moyo wa Mungu humu ndani, anamwambia nifate. Kulikuwa na watu wengi ambao alikuwa anaweza kuambia nifate, lakini anamwambia mmoja nifate. Kwa nini mmoja nifate? Kwa sababu amegundua ndani ya moyo wa huyo mtu yuko Mungu 100%. Mathayo anaacha vitu vyake pale. Mwingine akamwambia nifate, anamwambia baba, bwana, subiri kwanza niende nikajadiliane na ndugu zangu. Hilo andiko si mnalifahamu? Anasema subiri kwanza niende mwingine akasema niende nikamzike baba yangu, ndugu yangu. Yesu alikuwa anachukia sana. Kwa nini anachukia? Kwa sababu nimekwambia nifate mimi. Unasemaje ninaomba nikamzike ndugu yangu, na wakati mwenyewe ni mfu na wewe ni mfu? Nifate ili uwe hai. Mimi ndimi uzima. Halo? Mimi ndimi uzima. Anamwambia nifate upate uzima. Anasema waache wafu wawazike wafu wenzao. Kuna watu wamekufa kiroho. Ukimfuata kumwomba ushauri, ushauri atakao kufa ni ushauri uliofariki. Lazima ujifunze kusikiza sauti ya Mungu inayokuja kwa njia ya mawazo ndani ya moyo wako. Mwangalie mwenzako, mwambie ile sauti inayokusemesha kufanya jambo kwa njia ya mawazo, kuanzia leo naiwekea nguvu ya Mungu iweze kushinda, ikuvushe. Sema tena. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mfanyabiashara, unajua.
Mwambie wewe ni mfanyabiashara unajua. Mwambie hujioni wewe ni mtu mkubwa sana. Shida yako kubwa unatembelea magongo. Unaelewa maana ya magongo? Ushauri. Naomba mnishauri. Hivi nimekopa hela benki, nataka niweke pale duka. Hivi nitauza kweli? Nitauza. Kabla hujafungua hiyo biashara umeshauliza watu karibu 10 marafiki, hivi nitauza? Shogangu twende ukapaone. Nitauza. Nitauza kweli? Si mko hivyo nyie? Nitauza kweli? Mungu anakuangalia anachukia. Amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ila akisitasita roho yangu haina furaha naye. Unaona vitu vya namna hiyo? Mungu anataka muishi kwa imani, kwa kuwa imani inawapa watu kutawala. Ukitaka kufanikiwa, ijenge imani yako kwenye misingi iliyo imara. Nikwambie jambo, dunia hii ina imani nyingi sana, ila kati ya imani ambazo zinashambuliwa na imani ya Ukristo. Ina vita kubwa sana. Kwa nini ina vita? Kwa sababu ndio imani ya kweli katika imani zote. Nani amenielewa vizuri? Ukitoka hapo kaenda kwa mfano Israeli. Israeli leo wanapigana na wanagombana na watu gani wale? Wa Palestina, si ndio? Vita ni kali kweli, watu wamekufa sana. Mpaka sasa hivi watu wa Palestina wamekufa karibu watu 2000 karibu na ushee huko. Mpaka sasa hivi. Israeli 1000 kama na 300 hivi. Sawa eh? Sasa Israeli ameamua kumsambaratisha yule jamaa. Ukijaribu kufuatilia mgogoro, kwa nini wanagombana? Shida ni imani. Sawa eh? Eh? Nimesikika eh? Shida ni nini? Imani. Imani yao ni kama ifuatavyo. Ni kwamba wale wa Palestina wanahisi kama Muisraeli amechukua ardhi yao, alafu anajifanya jeuri, sawa eh? Alafu hawapi uhuru wa kumwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi, sawa jamani. Kwa kuna kuwa na kamgogoro fulani, ni kwa sababu ya imani. Mpalestina anaamini kitu ambacho Israeli hakiamini. Umenielewa vizuri? Hapa ni kwetu. Sio kwenu, ni kwetu. Sisi tukiingia kwenye vitabu tunamuona Mungu alitupaga nchi hii, aliwapa mababa zetu akina Ibrahimu. Kwa hiyo Waisraeli wanaamini ile nchi ni ya kwao, Wapalestina wanakataa kwa sababu wale ni watoto wa baba, ni watoto wa mama wa kambo, alafu hawa ni watoto wa nyumbani. Sisi tumeelewana vizuri? Yaani Mpalestina, Muisraeli ni mtu na ndugu yake, mama wawili tofauti, sawa eh? Lakini baba ni mmoja, Ibrahim, baba wa imani. Imesikika? Wanapigana. Ukiangalia Israeli wameshambulia misikiti, lakini ukiwaangalia wale wa Palestina wanapokuwa kwenye ile misikiti, unaona wanamuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa barakatu. Wanaamini kwa imani yao kwamba anakuja kuwasaidia. Si tumeelewana vizuri? Wako tayari kufa kwa ajili ya dini yao, na wanaamini wakifanya vita wakawaua wale Makristo, wao watapata thawabu ya Mwenyezi Mungu. Kuna baraka wataipata siku ya ahera watakapokuwa wamekwenda ahera. Wanaamini hivyo. Lakini kwenye Biblia tunamwona Yesu anasema saa yaja ambayo wale watakao waua, yani kuna kundi la watu watakapokuwa wanawaua watu walio na Yesu ndani yao wanaamini wanamtolea Mungu ibada, wanamfanyia Mungu nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Unaona wale wanaua, hawa wanapigana na wale na wale ni kwa sababu ya imani. Imani. Watu wamejitoa, wako tayari kuifia imani yao. Wako tayari kufanya nini? Kuifia imani yao. Kwa nini Afrika watu wengi imani zao hazina ustawi mkubwa? Ni kwa sababu asili yao walikozaliwa ni mizimu. Babu alikuwa nani ambaye anachale hapa? Inua mkono juu kabisa. Angalia karibu wote hapa. Kwa hiyo hapa ili nikutoe, nikupeleke kwenye engo ya utajiri. Sawa?
Eh? Kanuni ya kwanza, natakiwa ni uvunje huo msingi wa chale. Ndiyo maana nikakamata wale mababu wale. Nani anakumbuka zile ibada? Wale machifu wale. Kipindi hicho kulichachamaa kanisani. Yaani nikaanza kukamata ile asili ya mtu alikozaliwa. Yule babu ambaye hukumuonaga, ambaye alikuwa anafanya ibada kwenye familia, yale maagano yale, nikaanza kukamata. Watu walipandisha, walikuwa wanapanda yale machifu yenyewe yale, linakuja lina mapembe marefu. Mpaka mtu anajiuliza, huyu naye mbona alikuwa apandishagi? Watu wanapandisha, mtu anapandisha mpaka unasema jamani, hii ni nini? Maana yake umegusa madhabahu. Nini? Madhabahu zilizobeba watu. Ukiwafuata Waisraeli sasa hivi ukaongea nao, Waisraeli wanaamini babu yao asili yao ni Mungu, ni Jehova. Aliongea na babu yao Ibrahimu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wana ule msingi. Sisi msingi wetu tukianza kufuatilia vitu hapa, utaanza kugundua hapa kuna mtu yuko hapa, kwenu kulikuwa na machifu. Na ndio maana machifu wale wakiamua, ndio maana unaweza kuona kwa mfano kama Afrika, kuna baadhi ya familia ni maskini. Ni maskini wa kutupwa. Yaani maskini. Ile siku unapoanza kupata tu hela, vitu vinaanza kuharibika. Mara mgonjwa, mara ajali, mara mikosi, mara mauti, mara jela. Kwa nini? Kwa sababu umekosea kupata hela. Agano la familia, wewe hautakiwi kupata fedha. Sawa? Naongelea imani. Ili ufanikiwe, kuna baadhi ya vitu lazima ukae chini uvitafakari na ujue namna gani unaweza kutoka. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo wachungaji wakati mwingine wanashindwa kukwambieni kwa sababu wanajua wakiongea wanakuharibuni. Sawa eh? Lakini ukweli ni kwamba mtu ambaye yuko tayari kufundishwa elimu ya Mungu, kufundishwa kwa nini yuko hivyo alivyo, yule mtu ni rahisi kwenda. Ndio maana Yesu akasema wakati anaagiza wanafunzi, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi ni kujifunza. Ukijifunza ni rahisi kutoka hapo ulipo. Sijajua kama unanielewa vizuri ninachokisema. Utakapojifunza utatoka hapo ulipo na utakwenda hatua nyingine. Nani amenielewa vizuri? Sema katika jina la Yesu, nafunga milango ya kuzimu, haitakuwa na nguvu juu yangu. Sema amen. Kwa hiyo ili tuweze kwenda, ili uweze kufika, hakikisha imani yako haidhuriki, haiguswi. Nimesikika? Hakikisha imani yako haifanyi nini? Mtu yeyote asiguse imani ulio nayo. Mtu yeyote asikufanyie maamuzi kwa habari ya imani yako isipokuwa baba wa kiroho. Sawa eh? Baba wa kiroho ndiye mtu pekee ambaye aliyesababisha uwe na imani, anaweza kukujenga kiimani na ukafanikiwa zaidi. Ukitaka imani ikue na uweze kuwa na mafanikio, lazima usikubali unapokuwa umemwamini mtumishi wa Mungu popote na ukamhakikisha kabisa, ukagundua kuna Mungu hapa. Sawa jamani eh? Nani amenielewa vizuri? Umemuona huyu ni mtumishi wa Mungu, roho yako imemdhibitisha na umeona nguvu ya Mungu, umedhibitisha na umeona mafundisho, anafundisha njia za Mungu, anafundisha neno la Mungu, na moyo wako umemdhibitisha. Maana Biblia inasema amani ya mioyo yenu na itawale. Amani imetawala huku ndani na umesikia kumpenda. Yale maamuzi ya awali asije akayabadilisha mtu. Ikiwa unataka kufanikiwa, asije akayabadilisha mwanadamu awaye yeyote. Sawa? Asibadilishe mwanadamu aina yeyo mawazo yako. Ikiwa umemdhibitisha yule uliyemwamini, anaweza kuwa na mapungufu yake mwenyewe ya maisha ya kibinafsi. Usiangalie mapungufu yake kwa kuwa hakuna aliyetimia. Kila mtu unayemwona duniani, ili awe mtu wa kuabudu Mungu lazima apungue, apungukiwe, awe na mapungufu.
Kwa kuwa mkamilifu mmoja tu anaitwa Mungu. Nani amenielewa vizuri? Mashetani wana kawaida ya kukuonyesha madhaifu, mapungufu ya yule uliyemwamini. Ukishaona mapungufu unaanza kuona au ni shetani, au ni pepo, au ni mizimu, au ni kuzimu. Hiyo tabia ni tabia ya mashetani, ulimwengu wa giza huko hivyo. Ukishaamini mtu, umemwamini mama yako mzazi ni mama aliyekuzaa, mapungufu yake yasikusumbue. Tafuta kusaidia kuyakava yale mapungufu yasiwe mengi. Nimesikika sawa? Nani amenielewa? Imani yako isiharibiwe na mtu kwa sababu umeona yule uliyemwamini ana mapungufu. Isiwe hivyo, utapoteza dira. Nani amenielewa vizuri? Unaona taa hizi tunazozitumia, taa za umeme, aliyetengeneza ile taa alijaribisha ile taa. Mnanisikia nyinyi watu? Mara 990 na ile tu ya buku ikawaka. Ni historia kabisa za kisayansi mpaka leo zipo. Tumeelewana vizuri? Ungekuwa wewe ungevumilia tu. Sasa tunataka kuingia kwenye ulimwengu wa imani. Wewe ungeweza kuvumilia mpaka hizo mara ungefika. Ikiwa tu kile kibanda cha nyanya kilifeli mara mbili ukaachana na biashara, ungefika? Ndio maana nikakwambia kwamba mambo yako ili yaweze kwenda lazima ujifunze kuwa na imani, kung'ang'ania kitu mpaka kiwe sawa. Mungu amekuumba, amekupa damu, amekupa uhai, amekupa akili, amekupa kila kitu, amekupa utashi. Sawa eh? Mungu anataka aone aone duka umejenga pale. Anataka aone nini? Duka. Kwa kutumia nguvu zake mwenyewe aone umejenga nini? Duka. Usiseme namsubiri Bwana aje anijengee duka. Mungu anataka wewe utumie nguvu zake, kazichukue, alafu jenga duka pale. Kwa gharama zozote kajenge nini? Duka. Ukishajenga usichukue utukufu wako mwenyewe. Sema Bwana amenisaidia. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima katika yale unayoyaamini usipungue, maadamu umeona kuna faida mbele. Kwa kuwa faida watu hawaoni kwa kuangalia kwa macho hivi, anaangalia kwa imani. Anagundua kesho kutwa jinsi ninavyoangalia, nagundua kuna faida mbele. Umeshaiona faida kwenye ulimwengu wa kiroho kwa kutumia macho yako ya kiroho na akili ya kiroho. Umegundua namna nilivyofuatilia, nimegundua mbele hapa kutakuwa na jambo zuri. Ng'ang'ania hapo hapo usitoke. Nani amenielewa vizuri? Ng'ang'ania usitoke. Hakikisha kila kitu unachotaka kukifanya kizae faida. Usikimbie uwanja wa vita kama hujashinda. Kubali kufia vitani kama Daudi. Na namfahamu Daudi? Mwe kumsikia kwenye Biblia eh? Kafia vita, ameamua kufia vitani, lakini tunaona matokeo yake yalikuwa ni makubwa sana. Shida ya Watanzania wengi, shida yenu kubwa niwaambie, shida yenu kubwa ni moja, ni hii eh? Nani ambaye anafahamu bendera ya Tanzania? Bendera ya nchi yetu, umewahi kuona kuna alama nyekundu mle ndani? Kwa nini hakuna alama nyekundu? Hatujawahi kupata vita hapa, kumwaga damu eh? Sasa ukiishi na watu ambao nchi yao haijawahi kupitia misukosuko ya kivita, watu wale huwa ni wazembe vibaya mno, ni watu wa kujisahau na ni ngumu kumjua Mungu haraka. Imani zao zitakuwa imani za mashaka. Kwa nini? Kwa sababu hawajawahi kupitia vita, hawajawahi kupitia misukosuko. Unamuona Mungu anasema hawa Israeli ni watoto wangu wapendwa, nimewachagua mimi. Ili wawe watoto, ilimlazimu Mungu awapitishe kwenye vita. Na ndio maana kila mtu aliyefanikiwa ukijaribu kumuuliza, misukosuko mingi amepita. Wale ambao unaona hawajafanikiwa wameogopa kuingia kwenye misukosuko, wameogopa kuthubutu. Kujihatarisha sio hatari, bali kutokujihatarisha ndiyo hatari zaidi, kwa sababu utakuwa maskini, utakosa kila kitu, hakuna mtu atakaye kuthamini. Kwa nini? Kwa sababu umeogopa kuingia kwenye shimo la dhahabu, kutafuta dhahabu, kuichimba usiku na mchana. Mafanikio yamefichwa katika maumivu makali sana. Nimesikika kuna watu wanapitia misukosuko ya kimaisha. Unapitia ndio, ni sawa. Kuna ni mavifungo tu, ni malaana tu unayapitia, lakini kuna zile hatua za kimafanikio. Nataka kupata gari, gari haipatikani kirahisi.
Lazima ukubali kuumia ili upate gari. Kubali kuyafia maisha yako. Ukubali kutoa gharama. Ukubali kuteseka. Ukipanda mbegu ili izae, lazima sharti ife. Ili uzalishe kitu chenye faida, kubali kufa. Poteza kitu, pate kitu. Ua kitu, uishe kitu. Kataa mtu, upate mtu. Unataka kufanikiwa mwanangu? Kubali kuyafia yale uliyoyaamini. Poteza kitu, upate kitu. Ili ukombolewe, ili mlazimu Mungu apoteze mtoto ili upatikane. Hakuna kitu utapata kama hakuna kitu umekubali kupoteza. Hakuna mafanikio utayapata kama hujakubali kupoteza muda. Hakuna fedha utaipata kama hujakubali kupoteza usingizi. Kuna watu mnaomba Mungu awasaidie, angali wakati huu hamjui kanuni za kufanikiwa. Hiyo ndiyo tatizo. Mnajikuta mmemlaumu Mungu, mnaona kama Mungu hawapendi, ila Mungu anataka upoteze vitu upate kitu. Na huo ndio utaratibu wa kimungu toka awali. Ukishazaliwa duniani tap kutoka kwa Mungu, Mungu anakupa vipawa ambavyo ni nyota. Yaani unakuwa na vipawa. Yesu anasema kipindi kile, miaka ile wakati amekuja duniani, anasema Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu nini? Vipawa. Maana yake nyota. Kwa hiyo tuna vipawa sisi tayari. Ukifanikiwa kupona kwenye tumbo la mama hapa, ukavuka tap, ukashinda ile mauti iliyokuwa ndani ya tumbo la mama, ukaishinda, umekuja mpaka hapa. Hapa kwenye hili jiwe ndipo kuna ajali ilipangwa, ajali kubwa hapa. Ajali hii ukishinda, maana yako unastahili kwenda hatua hii. Ukiingia ndani ya Biblia kuna mahala Mungu anazungumza, anasema kisha nikamuona malaika amesimama na mguu wake mmoja umewekwa katika bahari na mguu wake wa pili upo katika nchi. Alafu ikatokea sauti kutoka mbinguni ikasema afunguliwe shetani aliyefungwa katika bahari. Shetani yule akatoka akawaendea wafalume, akaingia ndani ya wafalume akawakusanya kwa ajili ya vita. Maana yake ni kwamba mapepo, mashetani unaowaona wanatenda kazi duniani, Mungu aliwaweka kwa makusudi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ndio maana unamuona Yesu amekuja duniani, anakwenda kumfufua Lazaro amefariki, alafu anatoa watu mapepo. Mapepo yamewaingia watu, wamepinda mpaka wana kibiongo. Alafu Yesu anakwenda kuwaponya. Wanafunzi wake wanamuuliza Yesu, kati ya huyu mtu ambaye ni mgonjwa na mama yake aliyemzaa, ni nani aliyetenda dhambi? Yesu anasema kati ya mama na mtoto hakuna mtu alitenda dhambi, kwa sababu haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye juu. Kumbe Mungu aliyaweka magonjwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ili aidhihirishe nguvu yake kwa mataifa. Shetani unataka kuzaliwa, amekwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, uniruhusu huyu mtu nimjaribu. Kwa hiyo Mungu, shetani anakuja kwenye tumbo la mama, anaingiza mauti. Ndiyo, unazaliwa kutoka kwa Mungu, unashuka duniani. Shetani amechungulia, amegundua wewe umepewa zawadi. Zawadi uliopewa na Mungu ni vipawa na karama ulizo nazo. Waislamu wanayaita makarama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa barakatu. Umepewa makarama na Mwenyezi Mungu, umekuja duniani, wewe utasumbua dunia. Wewe una vipawa, una akili, ni mtu mwenye nguvu sana, una imani kubwa. Ukianza biashara hapa ikafa, haikusumbui, unaifungua pale pembeni kule, haukati tamaa. Mashetani wanafahamu zawadi uliopewa. Kila mtu unayemwona duniani mwenye kipawa, maana yake alipewa zawadi na Mungu. Vipawa ni zawadi tuliyopewa na Mungu aliyetuumba sisi. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapokuja na vipawa, ndio maana ukiingia kwenye Biblia unamwona mtu mmoja anaitwa Musa wakati anazaliwa.
Shetani akaenda kuomba kibali amuue Musa kabla hajazaliwa. Kwa hiyo ikatungwa sheria Misri kwamba Musa atakapozaliwa atauawa na wale wanaozalisha watu, watoto. Akakaa katika karibu na wale wakunga, akawaita wakunga Farao akasema, watoto wote wa kiume watakaozaliwa wa kiume wauawe. Wameanza kuzaliwa, ghafla anazaliwa Musa. Aliyekuwa analengwa ni Musa. Kwa nini? Kwa sababu Musa ni mtu mkuu katika ulimwengu. Anatafutwa mtu mkuu, mtu mmoja. Wanauawa wengi kwa ajili ya mtu mmoja, kwa sababu anayetoka mbinguni kupita kwenye tumbo la mwanamke kuzaliwa ni mtu mkuu wa Mungu, ana vipawa na karama nyingi. Sawa? Mashetani wamemwangalia Musa, wamemuona anataka kuzaliwa. Ili sasa auawe, inabidi itungwe sheria, watoto wa kike wote watakaozaliwa kwenye tumbo la mwanamke, wanawake wa Kiebrania wauawe wa kiume. Aliyekuwa anatafuta ni Musa. Musa, watoto wakazaliwa wakauawa, wakauawa, wakauawa. Anazaliwa drrrr, watoto wakauawa. Musa aliyekuwa na lengo alikuwa ni Musa. Musa anazaliwa, ile alipozaliwa tu, kilichomtokea alichopewa, alipewa neema na Mungu. Kazaliwa na neema. Kuna watu wana vipawa ila haujapewa neema. Neema ni upendeleo kutoka kwa Mungu, unapewa kitu cha ziada. Sawa? Amezaliwa Musa, tunaona anatafuta kuuawa akiwa ndani ya tumbo, akiwa amezaliwa. Tunawaona eti wale wakunga waliokuwa wakizalisha watoto wanasema huyu mtoto ni mzuri sana. Kwa hiyo wakamchukua wakaenda kumficha kwenye kisafina. Umenisikia? Nani amenielewa vizuri wanangu? Ninapoongea hapa kuna watu wanakwenda mahali ambako Mungu amewapangia. Amezaliwa Musa, huyo ametoka kwa Mungu. Wakati amezaliwa, tunaona wale wakunga wamemchukua Musa wakampenda kumficha. Wakaongea na mama yake, wakatengeneza kisafina, wakampeleka kumficha kwa sababu mtoto mzuri amefichwa kwenye kisafina. Tunaona Mungu anawasemesha wale watu, wakaenda kumficha kwenye kisafina, wakamficha kwenye mto. Tunaona ameingia kule, mama wa mtoto anakwenda kwenye ule mto, anachukua kisafina, anamchukua, anachukua Musa, anamnyonyesha Musa, ananyonya, alafu akimaliza anamlaza mle ndani kama ndege kwenye kiota, alafu mama anarudi kule. Mtoto wa Farao ametoka kule. Mauti inamsubiri Musa atakapokuwa amezaliwa imuue. Tunaona mtoto wa Farao ametoka Misri, nini Ikuru, anakwenda kuogelea mtoni na vijakazi. Mtoto wa kike akaona kisafina, ndani ya kisafina akamuona mtoto, mtoto mzuri. Akawaambia, nileteeni yule mtoto nitamlea mwenyewe. Alafu akasema bila shaka mtoto huyu watakuwa wamemtelekeza wanawake wa Kimisi, wa kinini, wa Kiebrania. Akamchukua akawatuma wale vijakazi, mtoto wa mfalme, nendeni kwenye lile kabila la Waebrania ambao ni Waisraeli, mkanitafutie mama mmoja ambaye ananyonyesha au ananinyonyeshea huyu mtoto, nitakuwa namlipa mshahara. Wakaenda wakamtafuta mwanamke. Mwanamke waliyekutana naye wa kwanza ni mama yake Musa mwenyewe. Mama wa mtoto anamnyonyesha mwanae na analipa mshahara. Najaribu kuongea na nyinyi kwa sababu sana Mungu anawasemesha sana, Mungu anataka kuwavusha sana, ila kuna kanuni za Mungu hamjazijua mpaka leo. Kwa kadiri ninavyokuwa nazungumza, kuna vitu, kuna nguvu, kuna upako, kuna power, kuna roho ya Mungu inafungua akili yako sasa hivi. Kwa kuwa Mungu ameona vema kukupa baraka zile zilizoko mbele yako. Alipokuwa akisema nami, roho ya Mungu iliniingia nayo ikanigeuza, nami nikawa mtu mwingine. Uende kugeuzwa leo katika jina la Yesu Kristo. Tunamuona Musa ameshuka, ana nyota kubwa sana, vipawa, amefichwa. Tunaona ametafutiwa mama yake amnyonyeshe. Kale katoto kakike ka Farao kakampeleka mama mtoto wake, mtoto wa yule binti, mtoto aliyeokotwa, Kakaenda kumweka ikulu kwa baba yake, baba aliyekuwa ametunga sheria ya kumuua Musa. Tunaona Mungu anamwekea Musa neema. Musa anakwenda kukaa ikulu ya adui yake, anakula naye meza moja mpaka miaka 40. Nini maana ya jina Musa? Maana yake maji. Ndiyo maana ya jina Musa. Kwa nini? Kwa sababu alimuokota majini, anaitwa Musa. Sasa nikisema nikupeleka kiroho, sijajua kama unaweza kunielewa sana au nitakupoteza. Umewahi kujiuliza kwa nini Musa azaliwe awekwe kwenye maji? Alafu tunamuona Musa anaongoza wana wa Israeli, anachukua fimbo, anapiga maji, yanamtii. Yaani maji yanamtii Musa. Kuna watu mko hapa mna neema, hamtakufa mpaka kile Mungu aliowapa kitimie. Utajuaje huyu mtu ametumwa kwa ajili yangu, nimsikilize ili niende? Unapoanza kumsikiliza unasikia kana kwamba usiende nyumbani, umsikilize mpaka usiku. Maana yake ni nini? Maana yake huyo ndiye aliyetumwa kwa ajili ya nafsi yako, ndiye aliyetumwa kwa ajili ya kukutengenezea njia uende. Pokea baraka hiyo leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mauti imeshindwa kumuua Musa akiwa amezaliwa. Mauti ikampeleka Musa awekwe majini, aliwe na mamba. Tunaona mamba wote wa mtoni wamekataa kumla Musa. Ulikuwa mto ule. Mamba wa mtoni wamemkataa Musa kumla mpaka anafikia hatua ya kuokolewa. Sasa unisikilize, ikiwa Mungu amekupa njia ya kuyaelekea mafanikio, usiogope yaliyopo, kwa kuwa yajayo yanafurahisha, asema Bwana wa majeshi. Sawa, mfano wangu ni kama ifuatavyo. Mauti imeshindwa kukulia hapa. Tunamuona Yesu naye amezaliwa, watoto wamekufa. Sawa eh? Watoto wamefanya nini? Wamekufa. Hatuoni historia ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Eliya. Lakini tunaona watu hawa wakuu. Tunamuona Yesu, tunamuona Musa, tunamuona Eliya, kiongozi wa manabii. Tunaona hawa watu watatu, hizi roho tatu. Baada ya Yesu kuwa amekuja, tunaona Musa na Eliya. Tunamuona Musa hakuzikwa, alipotea. Eliya alipotea. Tunamuona nani mwingine? Yesu alipotea. Alikufa alafu akafufuka. Yaani hiyo ndio hatari zaidi. Yaani hiyo alisema ni uweni, wakamuua. Akaenda nizike, wakamzika. Nishusheni chini, akashushwa. Akashushwa, alafu akamwambia na wataarifu baada ya siku tatu natoka huku. Wakasema mjinga mkubwa wewe, wakampeleka, nipelekeni. Akaingia akalazwa humo ndani. Zimefika siku ngapi? Azikupita. Tunamuona mwanaume ghafla ametoka. Tri. Tri. Alafu akapanda juu, akaanza kutembea kama binadamu. Nafsi ngapi? Tatu. Wakati Yesu akiwa mlima Mzeituni, tunaona mtu anayemtokea wa kwanza, tunamuona Musa na Eliya, watu ambao makaburi yao hayako hapa. Wanaanza kuzungumza naye. Wanamkabidhi Torati. Eliya anamkabidhi Yesu kile kitabu cha manabii, anamwambia Bwana mkubwa, nimekuletea. Tunamuona Musa anakuja, anamwambia Bwana, mimi ulinituma, nimeishia hapa. Anamkabidhi Torati. Kwa hiyo Yesu akachukua mamlaka yote. Wale wakaondoka tena wakapotea. Wakati Petro anawaona, anasema, anamwambia Bwana, tujenge vibanda vitatu, kimoja cha kwako, cha pili cha Musa, cha tatu cha Eliya. Kwa nini? Kwa sababu Petro aliwatambua yule pale ni Eliya na yule pale ni Musa. Mungu akupe neema ya kuwatambua wajumbe wa Mungu waliotumwa kwa ajili yako. Nani anayenielewa vizuri wanangu? Okay. Umeshindwa Na mauti imetegwa tumboni. Sawa mwanangu, eh? Kuna watu mko hapa ni watu wakuu sana. Ni watu wakuu sana. Nani amenielewa vizuri? Kuna watu mko hapa ni watu wakuu sana wa Mungu. Iko hivi, niangalie. Haya, mauti imetegwa tumboni. Tunaona umeivuka. Umekuja, mauti imetegwa hapo ukiwa mkubwa. Ajali mbaya sana imetokea, haukufa, umekufa wengine, umebaki wewe. Umekwenda hapa, umesingiziwa kesi ya ubakaji. Umepelekwa jela, umekaa jela rock up. Umekaa miezi 6 ukiwa unasubiri kifungo cha miaka 30. Bahati nzuri tunaona inaonekana hukuwa na kosa, umetokamo. Hukumu shetani alikusubiri hapa akakushindwa. Umekwenda mpaka hapa, umekuja mpaka hapa, umegomea hapa, umekutana na shangazi kwenye baraka zako hapa, amekuroga, umekuwa mgonjwa mpaka unataka kufa, wakasema mpaka una ukimwi. Baadaye tunaona umepona, umepona, umepona chupuchupu, umekwenda mpaka hapa. Umetengenezewa roho ya ukahaba, kila kitu kigumu kwenye maisha, ukaanza ukahaba, dakika mbili baadaye ukaacha, Mungu akakuokoa, ukaanza kutembea, ukaja hivi, ukaja hivi, umekuja, umekuja mpaka hapa. Ukumbuke baraka yako iko hapa. Umeanza biashara, biashara umeenda kazi, sijui biashara, umekwenda, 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 umepata mtu wa pili, mmeanza naye biashara. Kuna mambo mawili hapa, mmeanza naye biashara, huyu mtu amekutapeli, alafu amekutapeli ukawa maskini tena. Malaika amekufuata mpaka hapa akakushindia, ukaja mpaka hapa T. Hapa ndipo kulikuwa na kituko kimoja. Umeolewa leo leo, ukafunga ndoa leo leo, ukaachika leo leo. Hapa hapa tunaona Mungu amekupa neema ya kuwa na moyo wa kustahimili. Umekwenda mpaka hapa kwa Mbinde. Unafika hapa ni kwa msaada wa Mungu tu peke yake, hakuna mtu anaweza kukufikisha. Umefika hapa, ukumbuke baraka yako iko hapa. Watu wanapofika hapa, kuna mawe matatu hapa. Hapa ndio malusifa wako wamekaa hapa. Wanasema hautatoboa kwenda mpaka kule, mpaka zipigwe kwanza. Ukifika hapa ndipo watu huwa wanafeli kwenye imani, wanafeli kwenye maisha, wanafeli kwenye mahusiano, wanafeli kwenye afya, wanapoteza watu waliowaamini hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuvuka hili eneo sio kazi nyepesi, kupita hili lango. Lazima zipigwe kwanza. Maskini wamekwama hapo, wamerudi huku, haruhusiwi kuingia huku. Umewahi kujiuliza kwenye Biblia why kuna mahala pameandikwa kwenye kitabu cha uzima, yameandikwa majina ya watu walioshinda? Ikiwa jamani, ikiwa kuna kitabu cha uzima, maana yake kuna kitabu cha mauti. Ndiyo maana watu wakimpokea Yesu tunawasilimisha, tunamwambia, unaanza akili ile sala kwamba Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, nakupokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo sitakuacha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Why kuna hiyo sala? Ni kwamba watu wahame kwenye vitabu fulani vya kichawi, majina yao yaandikwe huku. Watu hawaendi kwa kuwa walishahukumiwa kabla hawajaiona hukumu kwa macho ya damu na nyama. Wamehukumiwa kuwa wafungwa, wamefungwa mapema. Halo, umehukumiwa kuwa mfungwa, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha mashetani. Kwa hiyo kuna watu naona wanatembea duniani wana kesi kubwa sana za kiroho. Ili washinde lazima wakutane na Musa wao. Nani ananielewa ninachokisema? Nani amenielewa ninachokisema? Ili uweze kushinda lazima ukutane na Musa wako. Ambaye huyo Musa sasa, utajuaje huyu ni Musa? Neno lake tu linakupa amani. Anapoanza kuzungumza unasikia tu kama kuna nguvu inakuingia hivi. Unasikia tu furaha.
Unasikia tu nguvu, unasikia upako, neema ya Mungu imekufunika. Unayaona matatizo mbele, lakini unaona kana kwamba si kitu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Musa amekwambia nenda, vuka mto huu, vuka bahari hiyo hapo. Kapiga bahari imenyamaza, inasubiri utembee mpaka utakapofika. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila bahari iliyowekwa mbele yangu kuanzia leo natangaza kushinda katika jina la Yesu. Sema leo nimeambiwa na madhabahu ya Mungu, sitakiwi kuogopa. Nakataa hofu kuanzia leo, nakataa hofu kuanzia leo katika jina la Yesu. Neema ya Mungu inifate, neema ya Mungu inifate, neema ya Mungu inifate, neema ya Mungu inifate katika jina la Yesu. Sema tena amen. Okay, nimalizie mfano wangu sasa hapa. Wengi wanashindwa, wanarudi huku. Wale wenye nguvu za Mungu wanatafsiriwa kama watu wenye imani. Nguvu za Mungu wenye uwezo wa kuvuka hapa wanatafsiriwa kama watu wenye imani kubwa mbele za Bwana. Ni mawili yanavuka hapa. Hello? Kundi la kwanza ni kundi la watu wanaoamini Kristo, wanakwenda huku. Siku utakapokuwa umeondoka kwenye huku, utajionea mambo ya ajabu sana. Utakuja kugundua siri ndogo sana zinazowafanya watu washinde. Utamuuliza siku moja Yesu, sasa huyu mbona alivuka hapa Bwana? Alishinda, mbona huyu alikuwa haombi sana kama mimi? Yesu anaanza kukuonyesha, anaufungua moyo wa huyo mtu, anakuonyesha moyo wake na kitabu cha moyo wake namna kilivyo. Halafu anafungua kitabu cha moyo wako, anaanza kusoma kitabu chako na kitabu cha moyo wa huyu. Unaanza, anakuambia unaona tabia za moyo wa huyu zilimpa neema. Tabia za moyo wako wewe zilikataa, neema ilikataa kukufata. Ndiyo maana haukuwa na uwezo wa kuvuka hapa. Sijajua kama nimesikika sawa. Ninasikika vizuri? Napatikana sawa? Watu wa aina mbili wanavuka hapa. Watu wa mamlaka za giza wanaokubali kutumia nguvu za mashetani kumwabudu shetani ili wapate mali. Wale wanapewa neema ya kuvuka hapa kwa kuwa wamekubali kuwa waovu. Kwa hiyo wanapewa neema ya kuvuka hapa. Hawa walinzi mashetani ambao wako hapa hawawaruhusu watu wapite. Wanapowaona wale ambao wamewakubali hawa na kumwabudu adui, kumwabudu shetani, wanapewa neema ya kupita kwa sababu ni wana wa uharibifu. Ndio wale sema unawaona, unaweza ukasema jamani, huyu dada hata kanisani haendagi, lakini namuonaga tu, ukimwangalia tu jamani kwenye mitandao amevaa uchi, yani yuko hivyo tu jamani. Unamwona anapenya tu, ana hela tu, ana neema. Ukienda kanisani tu anakucheka, anaona mtu wa hovyo. Unaenda kanisani mjinga kabisa, huna akili. Saa hiyo anaongea hivyo, anaelekea baa kunywa pombe na washikaji zake. Wewe unaonekana mtu wa hovyo. Unaanza kusema sasa huyu mbona anafanikiwa sasa? Kwa hiyo sasa mbona mimi navunja nafyeka na bomoa, lakini sasa mbona huyu anafanikiwa na hafyeki na havunji? Siku moja unatembea, umeshafikia kwenye hiyo hatua sasa unakutana na wakala wa shetani anakuambia wajinga wakubwa nyinyi, mna kanisani mnaombaomba eti nafyeka, eti navunja. Unavunjaga nini? Miaka yote vivunji, huna akili. Una aliyoyaongea ndani yani ya maneno ya shetani na yaingia inakuvuvia. Unaenda nyumbani, unaanza kuwaza jamani, ni kweli? Ni ya ukweli kabisa. Ni ya ukweli kabisa. Ni ya ukweli kabisa. Unapoanza kupata mawazo ya kugeuka, kuiacha hiyo njia uliyoiamini, unaanza sasa hata Yesu mwenyewe sijawahi kumwona. Siku moja mazisema tumuone Yesu, lakini mbona sijawahi watoto ana eti temesha, mbona sijawahi maswali ya kule, unasikia kichwa kinafikira takataka. Unafikiria vitu vya ajabu, unaanza kuangalia tu, mbona huyu rafiki yangu eti wananiambia nifunge ndoa, mbona rafiki yangu mwenye hata hajafunga ndoa mume akanampa hela na magari na kila kitu kiko naenda, mimi mbona vyangu vinakataa kwenda? Mawazo yanakuvaa. Yale mawazo yatakaposhinda mawazo yaliyo ndani ya moyo wako, ukafata njia ya yule uliyemuona, ndiyo malaika wanahuzunika, mashetani wanafanya sherehe, kwa kuwa umeifata njia ya uharibifu. Kwani mimi nikuulize swali, kwa Yesu kuna ugonjwa gani? Kuna balaa gani? Kwanza kuna furaha, kwanza kuna amani. Kipi ambacho unachokitaka ambacho hujakipata? Nani amekuzuia kuvaa nguo unayoitaka?
Nani amekuzuia kusuka nywele unayoitaka? Nani amekuzuia kupiga mswaki? Nani amekuzuia kuvaa nguo unayoitaka? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kupaka nani amekuzuia? Mbona kila kitu kiko sawa? Ni kitu gani kinakufanya kwenye safari yako ya imani unajisikia kuchoka? Kipi? Mbona unachoka haraka? Kwa nini unachoka? Mbona wachawi hawajawahi kuchoka mpaka leo? Wewe unaabudu kila Jumapili, wenzako ni kila siku. Mbona hawajawahi kuchoka? Mbona Muislamu hajawahi kuchoka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona hajawahi kuchoka? Kila baada ya dakika masaa kadhaa anatakiwa ingie kwenye swala, mbona hajawahi kusema amechoka? Kwa nini wewe unachoka? Imani yako iko vitani. Kwa kuwa ndiyo imani pekee, imani ya kweli. Sema katika jina la Yesu, nazivunja nguvu za mauti, kila mawazo ya kishetani na yaharibu kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa imani, nitashinda, nitavuka milima, nitapanda milima, nitavuka milima kuanzia leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema amen.